Hii ina wapangaji wa muda mrefu peke yake na ambao mikataba yao ni ya muda wa miaka 33 kuanzia mwaka 2007. Mtagundua kwamba hii NALCO inakuwa iko ni shirika linalojitegemea lakini liko ndani ya serikali ambalo linashughulikia na masuala haya yote ya vitalu vya ufugaji. Lakini kumekuwa kuna watu wabishi ambao hawataki kulipa fedha hizi, na hivi ninavyozungumza sasa wapangaji wanadaiwa bilioni 1,777,340,134.77. Wapangaji wakubwa ambao wameongoza wamekuwa pia ni vinara vya kukataa kulipa fedha hizi. Majina yao tunayo na si vibaya nikiyatamka baadhi yao. Mtu wa kwanza anaitwa Bazili Pesambili Mramba, ambaye huyu aliwahi kuwa waziri, aliwahi kuwa mbunge na hata waziri wa fedha. Na kwa sababu hawa ni viongozi na tunatarajia wawe mstari wa mbele sana katika kuhakikisha serikali inapata mapato yake, lakini mpaka hivi sasa bilioni 1 milioni 700 karibu 77 wamekaidi kuzitoa. Mtu wa pili anaitwa Bwana Michael Shirima, ambaye huyu nadhani alishawahi kuwa chairman wa Precision Air. Mtu wa tatu anaitwa Estelina Kilasi, ambaye huyu alishawahi kuwa pia mbunge wa Mbarali. Hili ni kundi dogo sana la watu ambalo wanakaidi kulipa shilingi bilioni 1 na milioni hizo ambazo nimezitaja. Lakini watu wengine wapo hapa wanaotoka katika kampuni mbalimbali, na kampuni hizi ukizichungulia kwa ndani zina viongozi, baadhi yao viongozi ambao wamekwisha aminiwa na serikali waweze kuitumikia serikali pamoja na kusaidia serikali katika kuhakikisha serikali inapata mapato yake. Kuna vitalu vingi, vitalu vingi sana viko hapa, na ndugu waandishi wa habari, baada ya hotuba hii yangu fupi, kila moja nitamgawia, na wale wote ambao wataendelea kukaidi, maana yake nitawataja mmoja mmoja, maana naelewa na ninafahamu wapo pia viongozi baadhi yao ambao bado wako katika utumishi wa umma, na hawa wakiendelea kukaidi, maana yake taarifa hizi zitamfikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haraka, na ikiwezekana zitamfikia pia hata katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi haraka, ili kama kuna adhabu za kunyang'anywa kadi na kufukuzwa wanachama wakose kile walichonacho sasa, basi hilo liweze kufikiwa haraka. Miongoni pia mwa watu wengine walio na ranchi huko na ambao wanakaidi ni ndugu Dr. Emmanuel M. Swai, mwingine ndugu Charles Zakayo Kaaya. Hawa wote wanatoka kwenye O&C Industrial Holding Limited. Lakini mwingine anaitwa Bwana Slate Tanzania Limited, ambapo ndani yake kuna Henry Ernest Bwire, Fred George Mwakasungula, na wameandika pia na anwani zao hapa. Lakini mwingine anaitwa Mheshimiwa Judge Anton Christina Mini Crisant Mrema. Sielewi watu hawa kama bado wapo hai au la, lakini lazima familia zao zipo. Lakini mtu mwingine anaitwa Njorobi Shen, mtu mwingine anaitwa Mahembo Bundala, mtu mwingine anaitwa Saida Bundala, Njigo Bundala, Mahona Bundala, Mwandu Mahola, Konde Mahola. Hawa wanatoka kwenye kitu kinachoitwa Mahola Ranch Company Limited. Sasa nimeona niwataje hawa wachache ili nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari mjue kwamba katika sakata hili la kuwatafuta wadaiwa sugu, maana yake wapo pia ambao walishawahi kuwa viongozi katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mantiki hiyo, leo tarehe 24 tutazingira ng'ombe wote walio kwenye ranchi hizi na nitawapa masaa 7 ya kulipa fedha. Kinyume na hapo, nitataifisha ng'ombe pamoja na kuwakamata wote na kwenda mahakamani. Tunafanya kazi hizi kwenye mikoa kuisaidia serikali. Kwa leo saa 5 nitaondoka hapa na ndege kuelekea Mbarali. Na moja ya ziara yangu kule kwenda kule ni kwenda pia kukagua jambo jingine ambalo nitawapa taarifa hapa. Kwa leo saa 5 majeshi yangu yote ya ndani ya nchi, ya ndani ya mkoa watazingira ranchi hizi zote, watazingira vitalu hivi vyote, na hakuna ng'ombe hata mmoja atakayetoka. Na nawapa masaa 7 ya kulipa. Kinyume na hapo ng'ombe hawatapata wala hawatapata mfugo wa aina yoyote. Na kitakachofuata kufikia kesho saa 3 watakuwa wamekwisha kamatwa wote walio ndani ya nchi hii bila kujali vyeo vyao. Na watakapokamatwa hawataishia kulipa bilioni 1 na milioni 700 nilizotaja. Watalipa na pesa za usumbufu kwa ajili ya vyombo ambavyo nimevituma kwenda kufanya kazi. Hilo ni jambo la kwanza, ndugu waandishi wa habari. Jambo la pili, mtakumbuka kwamba sasa hivi Tanzania imewekeza kwenye mradi mkubwa sana wa uzalishaji wa umeme ambao unaitwa mradi mkubwa wa Mwalimu Nyerere, ambao unazalishwa kule Rufiji au unaendelea kutengenezwa kule Rufiji. Mradi ule unategemea maji, na sisi watu wa Mbeya kupitia huu mto Ruaha mnaouona hapa tunachangia maji katika bwawa lile 15% ya maji. Maana yake ni kwamba vyanzo vyetu sisi vikikauka, maana yake kwa lugha nyepesi, mradi wa maji, mradi wa ufuaji wa umeme ulioko kule Rufiji hautaweza kufanya kazi ipasavyo. Maana yake upatikanaji wa maji wa kule itakuwa ni 85% kama vyanzo vingine vitapeleka maji yake bila utata wa aina yoyote. Lakini jambo jingine, mtakumbuka bwawa la Mtera lililoko pale Iringa ni bwawa ambalo linategemea maji kutoka kwenye huu mto tulionao hapa, pamoja na vijito vingine vinavyotoka upande mwingine wa Singida na sehemu zingine. Kwa hiyo maana yake kwa lugha nyepesi, bwawa lile linaweza likashindwa kuperform kama sisi tusipotunza vizuri vyanzo vya maji. Lakini pia mtakumbuka tuna Ruaha National Park. Mbuga hii imeanzia upande wa Iringa, imekuja mpaka upande wa Mbeya. Wanyama walioko kule miaka mingine mingi huwa wanakufa sana kwa sababu ya ukosefu wa maji. Sasa imetokea wafugaji wenye viburi na wasio na maono katika taifa wamepeleka tena ng'ombe pale tunapopaita kwenye bakuli lile la Ihefu. Wamekwenda kuingiza ng'ombe pale kwenye ile mbuga ya Ruaha National Park. Na kuna makundi ya ng'ombe hivi ninavyozungumza. Nitumie platform hii kutangaza rasmi kwenu ndugu waandishi wa habari kwamba leo saa 8 vyombo vyote vitakuwa kwenye maandalizi ya kufanya operation kubwa. Na tutafanya operation kubwa ya kuhakikisha hakuna ng'ombe. Wataelekea wapi? Hili sio swali. Lakini kwa mfugaji yoyote anayejiona kwamba amepeleka ng'ombe huko, akawatoe ng'ombe haraka. Na ikifika mida hiyo, kuna wafugaji ambao wamezoea kushika mishale. Nataka niwathibitishie, tumieni mishale, lakini mimi nitaondoka huku vizuri. Kwa hiyo sitaki kusikia tena malalamiko ya wafugaji kwamba wameonewa. Sita sita kumshughulikia mfugaji wa aina yoyote, awe ni mkubwa, awe ni mfupi, awe ni Msukuma. Tena mimi Wasukuma ni watani zangu, maana wapo watu ambao huwa mimi Msukuma wakidhani kwamba na rais ni Msukuma ambaye analeta mambo ya hovyo hovyo katika taifa. Usukuma si sababu ya kuharibu taifa, na hili ni wabuoni kabisa wafugaji. Kwa hiyo awe ni yoyote, awe ni Masai, awe ni mrefu au ni mfupi, tutashughulika naye. Na hivi ninavyozungumza, Vikosi vyote vinaanza safari sasa hivi saa 2 kuelekea huko, na vitaweka station mahali ili kuruhusu wafugaji watoe ng'ombe zao. Na muda nilioutoa ni wa muda mfupi sana, manake ni leo tu. Kuanzia kesho hawataona tena hao ng'ombe wao. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, wenye TV, wenye blogs, wenye magazeti, wenye radio, tangazeni haya kwa watu kwamba hatutamhurumia raia wa aina yote. Na nimesema leo tutaondoka ili wenzangu wa vyombo vya dola hivi wakiwa kwenye ndege juu waone kitu kilichopo chini, ili hata kama kuna mfugaji anataka kutumia mishale basi wajue kabisa kwamba sisi tumejipanga vizuri. Kwa hiyo wakitaka mapambano tunaweza pia kupambana nao tukiwa angani, na hili hatutafeli. Lakini kwa nini ng'ombe hao wapo huko? Wakati fulani kuna mambo makubwa mawili. Inawezekana watu walioaminiwa kuzilinda mbuga hizi wanashiriki na wafugaji kupeana vijisenti kidogo kidogo ili kuingiza ng'ombe kwenye hifadhi na kuharibu kabisa kuharibu kabisa hizo mbuga. Nimeulizwa swali la kwa nini muda mrefu hawataki kulipa na je leo wataweza kulipa? Kwamba wataweza ama kuto kuweza kulipa, hilo inawezekana liko, inawezekana mimi silijui. Lakini kwamba nitawakamata na mifugo yao kukamatwa, hilo ni leo leo. Kwa watakapokamatwa watajibu huko ndani. Na ndio maana nimesema sita sita kumkamata yote, au aliyekuwa waziri, aliyekuwa sijui nani, watakamatwa. Na nimesema kesho kufikia saa 3 wao wenyewe.